Nimerudi tena na nashukuru Bwana sababu yeye ni mwaminifu. Nataka niingie katika mambo mawili matatu ambayo inahusiana na ndoto na unabii na vitendo vya kinabii ambayo zinaitwa prophetic action. Na kabla sasa nikuingize, maana hiyo ndio nataka kumalizia nayo, wacha nimalizie na wanyama sasa, maana tumeongea kuhusu rangi, sasa tuende tukamalizie na wanyama ambao katika Biblia ukiota na wao wana venye wanamaanisha. Na tunaingia katika kitabu cha Walawi. Kitabu ni cha Walawi 11 na mstari wa 26. Leo sikuhubiri na haraka haraka, maana kuna mzee mmoja aliniambia kwa vipindi zangu waga ninakimbia sana. So akaniambia niwe ninawaka ya Kikuyu na kwingine, lakini kifika nikufundisha, nifundishe kwa pole pole, kwa unyenyekevu na bila haraka. Kaniambia hakuna mahali ninaenda, na akarusha giri tatu, akaniambia enda ulipe kipindi uhubiri vizuri. Hata wewe rusha yako, weka giri 6 yako hapo, ama giri 2 ama 800. Mi siitishagi kitu kidogo na siitishagi kile uko nacho, naitishaga kitu kikubwa. Pesa nyingi, naitishaga pesa nyingi. Kwa hivyo tuma pesa nyingi kwa hiyo namba ya Safaricom. Tume, na nakuitishaga nyingi kwa sababu sinaga shida, na kuitishaga nyingi juu sina shida, so tuma ili tuweze kupeleka kipindi mbele. Walawi 11 mstari wa 26, maandiko inasema hivi: kila mnyama aliyepasuliwa kwato naye hana kwato mbili wala hachiwi. Kucoka ithagumia ngau ngau. Kuchiwi ni ile unakula chakula baada ya dakika 10 unaona mtu anafanya oh, ucoke ithagumia kuchiwi kuchiwi kuchi, hachui chui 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 hiyo. So wanyama kama hao, huyu ni najisi kwenu. So wakati unaota na mnyama ambaye amepasuliwa kwato zake lakini hachui shui kusagumia, dathagumagia huyo mnyama, ni najisi kwenye ndoto yako. Hawa wanyama ni akina nani? Akina sungura, akina nguruwe na wengineo ambao sitaki kuongea kuwahusu. Kuwakula si shida, we kula nguruwe, kula nguruwe si shida, kukula nguruwe si dhambi, hata kuwaweka si dhambi, kula. Kukula sungura si dhambi. Nina sungura wengi kwa nyumba, kuja wale walikuwa Christmas walikuja nikawachinjia sungura. Kwa hivyo weka sungura ni biashara, na kula sungura ni nyama mzuri, hata nguruwe kula. Lakini kuota nayo, hata kuiweke kwa biashara ni vizuri. Weka hizo nguruwe si vibaya. Lakini ukiota na wao, mnyama yoyote ambaye anakula majani na hachui, hachiu, hadhagumi, oh. Hiyo wanyama hao ni najisi. Verse 26, tena kila mnyama aendaye kwa vitanga vyake, na katika wanyama wote waendao kwa miguu mine, hao ni najisi kwenu. Awe yote atakayegusa mizoga yao atakuwa najisi hata jioni. Hao wanyama wote ukiota na wao wanakuja kukunajisi katika ndoto, na utakuja kuwajua na aina hii. Mstari wa 29, unisikize tena. Katika vitu vile vitambaavyo juu ya nchi ni hivi, ni najisi kwenu, ni kichekiche. Hiyo ni kama ni burukege, ni aina ya burukege. Panya. Ukiota na panya, wacha nikuambie. Na kuna tumpanya twingine unaonaga kwa nyumba yako hatukufangi, unaleta pusi haikakuli. Hey! Wewe hujawahi kukaona kwa nyumba yako, unakapea dawa hakakuli, unakawekea mpaka sijui inaitagwa ido seed, ido meal, unakawekea kila kitu hakakufi, unakawekea kila aina ya mitego mpaka ile ya gamu kajishikilie hakakufi. Hiyo kimtego kinashika tushagadhi na kombo mwiko, lakini haishiki kako kapanya. Kapanya kale kanakuwa ka kipepo, na unakaonaga kanapita kwa nyumba na unaotaga nako sana mpaka unapiga duru. Panya ni mnyama mbaya sana katika ndoto.
Ni mnyama ambaye anaharibu pole pole, anakukula pole pole. Kwa hivyo ukiwa kwa ndoto uone panya kwa ndoto yako, ujue kuna roho imekuja kukuangamiza pole pole. Kuna siku tuliweka nyumba mahindi kwa ya chakula nyumbani kwetu tukiwa wadogo, panya wakaanza kukula na kule chini, kuja kutoa hakuna kitu. Wakati mwingine ninaweka suti yangu mzuri ya kuweka ya kwenda Christmas, kwenda kuitoa asubuhi ya 25, nikakuta imekuliwa na huko nyuma na trouser na shati mpaka socks imekuliwa na huyo panya. Na kila wakati nilikuwa ninaota na kapanya kadogo, kumbe hilo ni haribifu. Unapoona panya kwa ndoto, ujue uharibifu mbaya umekuja. Hao wote na waiziga wanakuaga vizuri. Kwa hivyo ujihadhari sana na panya. Sio wote na panya alafu anze kuita. Na nilikwambia wanyama wengine ukiota na wao ni vizuri ujue utaambia Mungu aje. Kwa sababu ndoto zingine ni lazima ukiamuka unaota, usipuuze ndoto. Ukiota we amuka, omba. That is verse 29. Wacha tuingie mstari wa 30 ili tumalizie na hiyo andiko. Na kuna huyu mnyama mwingine anaitwa mjoba kaka. Mjoba kaka. Wewe. Hii wacha tuingie katika kitabu cha Biblia ya Kiingereza. Tujue mjoba kaka ni gani hiyo. Mjoba kaka. He, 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 he. Hii hata sijawahi sikia. Wacha tuangalie huyu mnyama mjoba kaka yeye ni nani. Angalia kitabu cha Walawi 26 na mstari 11 na mstari wake wa 26. Tuone huyu mjoba kaka ni nani. Hata mimi nimeshikia leo. Kuna kimunyama kinaitwa wacha tuanzie verses 26. Those shall be unclean unto you among the creeping things that creep upon the earth, the weasel and the mouse. Mouse ni kapanya. Oh, and the tortoise after all its kind, and the chameleon, verses 30, and the chameleon, and the lizard, and the snail, and the mole. Ay, Kiingereza kimetoa vizuri. Wacha sasa nielezee. Nimeelezea panya, weasel nimeelezea ni burukenge, mjoba kaka ni tortoise. Ala, sijaisikia hivyo. Mjoba paka ni tortoise. Sasa mzee Kobe ni yule mnyama ambaye anakuwaga na roho ya kufanya mambo katika uzee wako. Unaoa katika uzee wako, na hiyo ilikuwa imenikamata. Na mwaka wa 1984 nakumbukaga sana, nilikuwa ninaota na mzee Kobe tortoise nikiwa mdogo sana, na sikuelewa maana yake. Alafu baadaye, baada ya ile ndoto, na sijawahi ona hiyo mzee Kobe, sijawahi ona tortoise mahali, lakini nikawa ninaiota. Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa miaka 5 ama 7 hapo, miaka 6. Ni 94, nilikuwa miaka 8 pale, nilikuwa either standard 2 pale. Tukaona ile mzee Kobe sasa life si kwa ndoto. Na kutoka pale venye nilikuwa mwelefu shule, nikawa mtu wa kurudia, nikarudia 2, nikarudia 5, nikarudia 7. Nilichelewa shule. Kwa nini? Roho wa mjomba kaka, roho wa tortoise, roho wa mzee Kobe alinikamata, nikachelewa kusoma, nikachelewa mpaka kuoa. Angalia kichwa yangu imejaa grey hair, na katoto kangu kako p p p p whatever, hakajafika 10 years. Mimi ni kukaa tayari, I'm a grandfather now. Watoto wengine wananiita grandfather.
Lakini watoto wangu wananiita baba. Kwa nini? Niliota na Mzee Kobe. Wewe ukiota Mzee Kobe utachelewa. Ninachelewa. Angalia, wahubiri wengine walika yangu wamehubiri kwa TV mpaka wameanzisha TV zao. Mimi ndio ninachomoka chomoka hapa na kauze kangu. Wahubiri wa rika langu wanapeleka V8, wanapeleka magari ya nguvu, wanapeleka Mercedes Benz. Na juu ya hii roho ya Mzee Kobe zaidi walinapeleka kagari ka nini ka KWK ka 1984. Sasa angalia aibu ya ndoto. Ningelijua ningefuja ile roho. Hiyo roho ni baya. Roho ya tortoise ni roho ya kufanya mambo ukiwa umechelewa. Unaolewa ukiwa umechelewa, unaoa ukiwa umechelewa. Na ni roho inakufanyaga ukae sana kabla hujafika mahali. Na wale watu wanakuaga na hii roho na ndoto ya Mzee Kobe wanachelewa kwa kila kitu. Wanachelewa shule, wanachelewa kwenda lunch, wanachelewa kwenda break, wanachelewa kwenda nyumbani. Mpaka kama ni mke bwanako anapigaga kelele, unachelewa kila mahali. Mpaka unachelewa kanisani. Na wewe ndiye asha. Bado unakuwa na funguo ya kanisa unachelewa. Na ni roho ya Mzee Kobe. Ijapokuwa utafika, lakini utafika kama umechelewa. Ijapokuwa utaoa, utaoa kama umechelewa. Utaoa ukiwa na fote. Sasa sijui kutaendaje. Hii roho kwanza wale wako nayo ninaivunja katika jina la Kristo Yesu. Roho ile ingine ni roho ya chameleon. Hii roho ya chameleon inaitwa almost there but not there. Roho ya chameleon. Almost there but not there. Unakaribiaga kufika na haufikangi. Unakaribia kuoa hauoi. Unakabilia kuanzisha biashara hauanzishi. Unaanzia kununua ploti haununui. Unaanzia kujenga inafika nusu. Yaani ni roho ya kukaribia kutimiza kitu lakini hautimizi. Ndio unaonaga chameleon kanakuwa na jina kubwa na venye kapole kana chameleon unaweza fikiria ni kakitu kako na mamilioni ya pesa, lakini kanakuaga na milioni ya rangi, kanakuaga na milioni nyingi sana ya rangi. Kila rangi ni rangi yake, isipokuwa ya black. Sijawahi kuona kakiwa black. Now sasa chameleon kanakuaga na roho ya kutaka kufika na haufiki. Na ukiwa Mkristo na uko na roho ya chameleon, utakaribia kufika mbinguni lakini hutafika. Kwa hivyo kemea hiyo roho uiondoe kwa maisha yako, maana kanakaga mahali pamoja kakisema ne ni ne ne ni ne ne ne, kanaishiaga hapo. Na alafu roho wa chameleon ni roho ya usiri, ni roho yenye usiri mkubwa sana. Wanasayansi wametafuta reproduction ya chameleon, hakuna ameshawahi kuijua. Wametafuta jinsi chameleon huwaga zinafanya uzazi kama zinazaana, how they mate. Wanaweka makamera pale, hakuna mtu anajuaga venye chameleon kanazaa na ajui kanashikaga miba aje, akajulikanagi waga kanatiwa miba aje. Na wengine wanasema kanataka mayai, wengine wanasema ni kuzaa, na ni kanakuaga na vitu vya aina fane fane, kanakuaga baka na pembe. So hiyo roho ni roho ya kukufanya unakaribia kufanya kitu lakini haufanyi. Hii roho ikikukamata pastor, kila wakati utakuwa unaanzisha church, nitaanzisha church, nitaanzisha ministry. Kama unasikuaga na hiyo roho, you never do anything. Hata ukae miaka gani, you never. Hiyo ni roho ya chameleon. Kwa hivyo ukiota na chameleon kwa ndoto zako, hautawahi kamilisha jambo lolote. Ile roho ingine ni roho wa snail. Snail. Konokono. Konokono ni ile roho ya kwamba hautawahi songa kwa maisha yako. Hutawahi songa kwa maisha yako. Mahali tulikupata 20 years ago, uko pale pale. Ile nguo tulikupata nayo 2010, uko nayo. Venye tulikupata ukiomba fare, mpaka saa hii unaomba fare. Venye tulikuacha ukiomba pesa ya chakula na ya kulipa nyumba, mpaka saa hii unaiomba. Venye tulikuacha ukiwa mgonjwa uponangi, Roho wa snail, roho wa konokono, ni roho wa kutoenda popote. You don't go anywhere. Hiyo roho ndani yako ishindwe katika jina la Kristo Yesu. Na unapo hata kuiona kwa nyumba yako, acha kusema ati ni ya kawaida kawaida. Hiyo ndoo imwagilie chumvi itoke. Roho snail. Watoto wanaitaga roho, wanaitaga dudu kamasi. Kiona dudu kamasi. Sasa hapa nimejua vitu mobu sana. Tumekuta ili kile kimunyama kimejiita mjomba kaka. Imenifurahisha sana mjomba kaka. Mjomba kaka. Sasa kuna dudu kamasi. Sasa dudu kamasi ni snail. Na hii snail ni roho ya kutoenda popote. Hata afadhali chameleon. Juu unaonaga kama inaenda. Inaendanga tu lakini haifikangi. Hata afadhali tortoise. Tortoise ni kuchelewa. Kuna kahadithi kanapeanagwa ati kile kinafanyaga tukufe ni kwa sababu ya chameleon. Kalitumwa ati na Mungu kakuje dunia kaseme, wenda uambia wanadamu watakufa wakifufukanga, wakikufa wanarudi, wanaenda wanarudi. So kalipokuja hapa duniani kwasa kakawia sana. Ile masaa kalikuwa kamepewa, kalikuja tu kalikuwa kanasema de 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 derwa te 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 mo mo le mo go. Sasa mpaka Mungu akaboeka, ati akatuma kanyoni kengine kanaitwa gathũngũrũrũ, kakakuja shai, kakasema more kuwa kana motiriku. Hiyo hadithi hata sijui ilikuwa inaenda aje, pengine mnikumbushe wale ambao wako shule. Lakini ati chameleon ndio inafanyaga ati tukufe, juu ilitumwa na ujumbe wa uhai. Wale wako ukiwa wewe ni pastor na uko na roho ya chameleon, hakuna siku napelekaga ujumbe at the right time. Kama wewe ni nabii uko na roho wa chameleon, you will never pambana nayo. Hiyo roho ingine ni roho ya mole. Mole. Sasa mole sasa hapo inaitwa aje na Kiswahili? Mole ni ile inaitwa, ile inaendaga chini huko vuko. Ile inakuliangwa, inategwa, ni panya lakini inakuwaga underground. Wao unaonaga mifugo yako ina, sio mifugo, mimea yako inakauka huko juu. Kumbe imekuliwa huko underground. Sasa hii ni roho ambayo huaga inakukata foundation yako, inakata misingi yako. Hii ni roho ambayo inaletanga kwa familia yako, inaleta roho ya kukata foundation ya familia. Unaisha, inakukulia chini. Hii ni roho ambayo huaga inakukula chini. Sikia mtu anasema ati ananichibia chini, ana roho ya mole. Kwa siasa nilisikia watu wa ODM wakisema mtu fulani ni ODM mole, sijui Jubilee mole. Ni unakulia underground. Usiku uko pande hii, mchana uko pande hii. Kiona mtu ambaye anaongea na maadui zako, anakuja anaongea na wewe pia, huyo ni mole. Ana roho ya huko. Huko inakulia huko chini. Inakula huko chini. Sasa unaona, fuko ni roho ya kukulia huko chini. Na wanyama wote tumewasoma na English, lakini wacha nikusomee na Kiswahili tena ili wajue ni akina nani. Hao ni hawa: kichechecheche, panya, mjopa kaka. Na ingine ni guruguru, kenge, mjusi ndio chameleon, koromeo na rubwi. Hey! Wanyama hao wote ni najisi kwenyu. Ukiota na wao kwa ndoto zako, unajisi ni mwingi sana. Wacha niingie kwa wale wanyama ambao huwaga wanakuja usiku. Na ninasoma katika kitabu cha Walawi, Walawi 26 mstari wake wa 6. Hawa ni wanyama ambao Bwana huwa anawakomesha usiku wasikuje kwenyu. Sikiza. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenyu, wala hautapita upanga katika nchi yenyu. Nirudie tena. Nami nitawapa amani katika nchi, mtalala, wala hapana atakayewatia hofu.
Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu. Yakobo, ukiwa mwaminifu kwa Bwana, wanyama hawa, mjoba paka, mjoba kaka, hao wote chameleon, tortoise ambaye ni guru, tortoise wale msekobe ule wa kukula underground huko fuko mbaya na kukulia underground, hao wanyama wote wabaya hawatakukujia usiku. Maana maandiko inasema aje, nami nitawapa amani katika nchi yenu, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu, na nitawakomesha wanyama wote wabaya wasikuje kwenyu. Lakini mkikosa kumsikiza Bwana, mstari wa 20, mstari wa 26 verses 22, nami nitawaleta wanyama wakali kwenyu ambao watawanyang'anya watoto wenyu na kuwaharibia wanyama wenyu wa kuwafuga na kuwapunguza muwe wachache, hesabu yenyu na njia zenyu sitakuwa na ukiwa. Sasa ukikosa kumtii Mungu na kumwelewa Mungu, wanyama wale watakuja usiku. Mnyama anaitwa mjoba kaka atakuja usiku, na wengine kama chameleon, mzee kobe na snail ambaye tumeiona ni dudu kamasi. Wale wanyama watakuja usiku. Wale wanyama unaweza kuwaharibu kwa njia ya kiunabii. Unakuja kwa ndoto ambayo umeiota, unaanza kuomba sasa. Kama vile nabii Elisha alikuwa anafanya kitendo cha kiunabii ili kukomesha shida fulani. Kwa mfano, alipoitwa ya kwamba maji ya Israeli ni magonjwa, alichukua chumvi akatia kwa maji, maji yakapona. Kitendo cha unabii. Alipoitwa na akaambiwa ya kwamba shoka limeanguka kwa maji, alitenda tendo la kiunabii. Akachukua mti, akachukua majani, akatia mahali shoka limeanguka, kama majani kakaenda chini, shoka ikapanda juu. Kitendo cha unabii. Akaitwa na wana wa Israeli kukiwa na vita, akawaambia kile kitendo cha kiunabii watafanya venye watachimba mitaro. Akaitiwa Naamani akiwa na ukoma, akaambia Naamani, hata sikuubei, enda Jordan ukaombe mara 7 na utakuwa sawa. Mpaka alipokufa mifupa yake ilikuwa inatenda unabii. Alikufa akazikwa, na maana alikuwa na nguvu ya unabii ndani yake, mifupa yake mwenyewe ilikuwa na nguvu ya kufufua. Mpaka wakati mtu aliyekufa alipoletwa akagusa mifupa ya Elisha akafufuka. Hii ni kumaanisha aje? Wakati unaota hizi ndoto za marangi, unaota ndoto za wanyama, ni vizuri uelewe ya kwamba amuka, fanya kitendo cha unabii. Kivipi? Kama umeota na snail, umeota na snail, mdudu kamasi, dinoho, inuka kwa ndoto, chukua chumvi, tenda kitendo cha unabii, imwagilie. Kama umeota na chameleon, inuka kwa ndoto, ita ndege mulafi akuje akula ile chameleon ikuondolee mkosi. Kama umeota na msekobe, hii ni roho inakaa kisasi baada ya kizazi. Mzee Kobe anaweza kukaa more than 300 years. Hakufangi. Huwezi kuona kobe imekufa, inakaa, ina maisha marefu. Sasa ukiota nayo ni kumaanisha utakaa na hiyo roho. Hebu imagine, niliota nikiwa mdogo wa miaka 8, 6 nikiwa standard 2. Kukafika aje? Ili nitawala mpaka uzee wangu. Mpaka wakati nilipata mhubiri aliyenisaidia na hizi ndoto. Na hizi ndoto za chameleon, tumesoma chameleon, ndoto ya tortoise, mjoba kaka, Na roho ya hizo roho tatu, chameleon, snail na tortoise. Hizi roho ni za wanyama waenda pole sana, na ni hatari sana kwa ndoto yako. Kama umeshaota nazo, nipigie simu leo kukiwa usiku, nipigie leo Saturday kikiwa mchana, nipigie utakapoona hiyo namba yangu ya simu, tuombe na wewe, nikuvujie hiyo roho. Ni baya, itakuzuia uende mbali, maana hizi roho zinaandamananga na maisha ya kukurudisha nyuma na kukukwamisha mahali. Ndio ilifanya biashara yako ikwame. Kuliletwa msekobe kwa biashara yako, biashara ikakwama. Kuliletwa chameleon imekufa ikaletwa hapo, biashara ikakwama, maisha ikakwama completely. Kwa nini? Ni wale wanyama. Nataka kuomba na wewe. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninakushukuru na kuabudu sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya wapendwa wanapofanya kitendo cha unabii kuvunja ndoto baya ambazo wameshakuwa wameota nazo, zikiwa ni msalangi na zingine zikiwa ni za wanyama. Bwana, utawapa ushindi. Kwa wale ambao wanaota na rangi za blue, white, red na yellow, Bwana ukawape ushindi. Wale wanaota na yellow ukawape dhahabu. Wale wanaota na ya white ukawape amani. Wale wanaota na ya red ukawape ukombozi. Wale ambao wanaota na ya blue ukawape utawala. Na kwa wale ambao wanaota na wanyama wabaya kama vile msekobe, kama vile chameleon na konokono, Mungu wa mbingu na nchi ukawavunjie kwa sasa roho ya kukwama mahali pamoja, roho ya kutoendelea, roho ya kusimama pahali pamoja, na ndoto ya kutofikia katika maono na katika maisha. Ukawaondolee zile nguvu, ukawaondolee zile maroho katika jina la Kristo Yesu. Bwana, wanenee na neno la kiunabii kuelewa ni nini watakachokifanya ili kuvunja zile ndoto baya ambazo zilikuja kwa maisha yao. Asante sababu wewe ni mwaminifu katika jina la Kristo Yesu. Oh, mwaka wa 2021 ambao sasa tuko ndani yake na tuko ndani ya 21 sasa. Bwana, ni mwaka wa wewe kututembelea, ni mwaka wa wewe Bwana kutembelea watu wako. Ulimtembelea Sara akapata Isaka, ukamtembelea Zakaria akapata Yohana Mbatizaji, ukatembelea Waisraeli ukawakomboa katika utumwa wa Misri. Bwana Mungu wa mbingu na nchi, tembelea kanisa lako, tembelea wateule wako, tembelea wale wanakuita katika kweli na katika roho. Bwana, shuka katika nchi yetu ya Kenya, kalete mpaka kati wale wanakuhudumia na wale ambao hawakuhudumii. Bwana, wacha ukatuinue kiwango juu kuliko wale watu wa ulimwengu hii, ili wajue kuna Bwana aliye mbinguni. Katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Mpendwa mtazamaji, nimemaliza kukuhubiria. Ninaitwa Paul Benaya, nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni pastor pale Thika Town. Kipiga namba hiyo unaona pale, tutawasiliana na wewe. Tutakuelekesha pale kanisa liko pale Thika Primary, opposite Thika Primary, opposite Thika Primary, pale majengo. Kipiga hiyo simu takuja kuchukuliwa. Hizo ziko hapo chini. Wacha za TV, hizo ziko hapo chini. Hiyo ya Safaricom, wacha kuniangalia kwa TV tu ukisema ninahubiri vizuri. Acha kuniambia ninahubiri vizuri. Unipigie simu na unilipie kipindi. Tume pesa ya kulipa kipindi nisikie vizuri. Ijapokuwa sinaga hiyo pay bill ya kulipa ama ya kuitisha pesa. Mimi siitishagi pesa kwa TV, naitishaga pesa ya kulipa kipindi. Maana kanisa langu liko na uwezo wa kunilipia kila kitu, lakini kwa kipindi, ili niwe na vipindi nyingi na hata niwe ninakula kanyama pale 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 bypass nikienda, unatuma sadaka mzuri nisikie vizuri. Na ukiwa unataka kuniona privately, niko na ofisi pale Thika Town. Nataka kuniona privately, niko na ofisi pale Thika Town na niko na kanisa pale Thika Town. Zaidi ya hiyo, kwa wale ambao wako na shida na ile ibada ya mchanga niliyoelezea kwenye nyumbani, mnaelewa kuna shida ya mchanga. Usiwe na shida kunipigia simu, kuja tunenee mchanga wa kwenyu, magonjwa yaishe, ulevi uishe. Na wewe unauzaga bana, unauzaga pombe. Sio unanipigia simu ati nikuje nifuje ulevi kwako. Huwezi kuuza pombe kwa watu halafu useme pombe imalizwe kwako. Apandacho mtu ndicho avunacho. Kwa hivyo fanya vizuri, Malizana na pombe, anzisha biashara ingine, achana na baa, achana na hiyo baa, cha kuuza pombe. Sawa? Achana na pombe. Uza pombe itakwama kwako. Uza pombe itakwama kwako. Watu wako watakuwa walevi generation after generation. Waachana na pombe. Wale mliuza pesa Christmas, pombe Christmas, mna pesa nyingi sana. Mtaona venye mtapeleka watoto wenyu rehabilitation center. Mtaona venye watoto wenyu mtawabadilisha shule. Angalia mlevi yoyote anapelekaga watoto from one school to the other. Wachana na shule, wachana na pombe. Barikiwa na Bwana. Usinikasirikie, achana na pombe.